Najua mimi ndo ambaye nilikuunga kwenye uasi, lakini leo hii mimi ndo nataka nikuambie uachane na uasi na umrudie Mungu wako.
Nafurahi kukuona tena kwa macho yangu, na imani huu utakuwa muda mzuri sana kutimiza malengo yetu tuliojiwekea.
Ni kweli, lakini nihitaji nikupe sharti moja.
Ni sharti gani hilo kipenzi?
Mimi nipo tayari kukuoa, lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Je, unaweza kuachana na uasi na kumrudia Mungu wako?
Jabal, kumbuka wewe ndio ulionifanya mimi niishi katika maisha yenye laana. Kwa upendo wangu mimi nikaacha kufanya yote yaliyo mema nikaanza kufanya yaliyo mabaya. Kwa hiyo leo nataka kunisaliti?
Najua mimi ndo ambaye nilikuunga kwenye uasi, lakini leo hii mimi ndo nataka nikuambie uachane na uasi na umrudie Mungu wako.
Inatosha Jabal, na kuchukia chukia nafsi kama ninavyomchukia kaka yangu.
Nilikwambiaje? Jabali kabisa na mapenzi na wewe kutaka kuniamini. Leo umejionea kwa macho yako.
Rohan, wanipenda?
Nakupenda.
Basi nihitaji tuungane tuwe waasi mpaka mwisho wa dunia.
Kukupenda nakupenda, lakini siwezi kuwa muasi.
Sharti limekuwa gumu, sio? Basi nitaendelea kutesa moyo wako mpaka utakaponikubali ombi langu.
Unajikuta upo sawa eh? Huoni kwamba umefunga mkataba mgumu sana baina yako wewe na binadamu? Mbona unashindwa hata kuwa na chembe ya huruma?
Usinizoee mazoea ya kuvuka mpaka. Huyo huyo mdogo wako unayempanda kichwani, mimi sitaki unizoee.
Sawa, lakini maisha uliojichagulia katu hauwezi kuiona pepo.
Inaelekea unaonea sana huruma binadamu, wakati unatambua sisi au binadamu hatuna imani nao.
Lakini haukupaswa kumpa sharti gumu kama hilo. Yote hayo kwa sababu ya mali tu, Maimuna.
Ni lazima nimpe sharti gumu ili asije kunisaliti.
Ila unakosea.
Na kukaribisha kwenye uwanja wa dhambi.
Chunusi, katu siwezi kuingia kwenye kundi la waovu hata siku moja.
Hongera kwa kuitengenezea pepo yako ya baadaye. Binadamu ndio kiumbe wa kwanza aliyosifiwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni kiumbe bora, lakini na ndio kiumbe ambaye wa kwanza amemsaliti Mungu kwa sababu ya mapenzi. Unajua ni kwa nini?
Kwa hiyo wataka niambia nami nitamkosea Mungu wangu kwa sababu ya mapenzi?
Unauliza wakati jibu lipo kwenye moyo wako.
Chunusi, sidhani kama itatokea hivyo.
Hata mimi pia sijui kama itatokea hivyo, ila tambua kwamba mapenzi yana nguvu.
Kibisa, mimi nakupenda.
Mimi sikupendi,
Kwa hiyo ulitaka kucheza na hisia zangu, kuniumiza tena kwa mara ya pili.
taswira ya macho yangu yaonesha sikupendi, ila huwezi jua moyo wa mtu ni kichaka.
Asante kwa kuniumiza tena kwa mara ya pili, na ndiyo maana sikupendi na kuchukia, kwa sababu haupendi kuniona mimi nikiwa na furaha.
Hivyo ataka niambia nini?
Ni upendo zidi yako na kupenda.
Mwanaume yote yule ambaye ataka kuwa na mimi lazima afanye vimi nataka.
Nitajikuta mdhaifu sana nikifuata venye wewe unataka, sababu mwanaume ni kiongozi wa familia.
Basi umeshanikosa, sababu mimi nimeshakuwa muasi na naingia kwa moto.
Lakini mbona waweza badilika na ukawa mwema?
Hata wewe zabadilika na ukamuasi.
Nilan, ni sawa nimekubali kuwa muasi, lakini naomba unipokee niishi kwa moyo wako.
Sawa, nimekubali kwa hilo.
Mbona umemkubali kiurahisi rahisi hivyo? Unahitajika kumpa masharti magumu ili tujue kama kweli amebadilika, amekuwa mwasi kama sisi.
Kwa wataka nipe sharti gani?
Nahitaji akupe sharti la kuwa binadamu watano bila hata huruma, ndio tutajua kama kweli umebadilika.
Eti kweli wataka niue?
Ndiyo, ukifanya hivyo nitaamini kama wanipenda.
Sawa, nimekubali, lakini nimekubali kwa sababu yako.
Wataka kufanya nini? Wakati tangia hapo awali nishakwambia kwamba mimi nitakuoa.
Wewe ndio uloharibu mfumo mzima wa hadithi ya maisha yangu, sababu nilikuwa sije kufanya uasi.
Najua, ila mimi ndio nimesababisha wewe kufanya uasi, lakini Nataka leo hii uachane na uasi na umrudie Mungu wako.
Umeshachelewa tayari, sababu nimeshachumbiwa.
Wataka kuolewa na nani?
Si mwingine, ni yule yule mwanaume alikuwa akinipenda zamani, ila nilimkataa kwa ajili yako.
Kwa hiyo wamaanisha wataka kuolewa na Rohan, si ndio?
Na tena amekubali kuwa muasi kama mimi, na ananipa mapenzi yote.
Dylan, sipo tayari kukubaliana na uopuzi mnaotaka nyinyi kufanya. Nitapambana nihakikishe utarudi kwa mikono yangu.
Watakafanya nini?
Utaona.